Asanteni sana wanazengo, asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana wana IBM, asanteni sana wana MBM, ukuu wa Mwafrika, babu wa kivita basi na historia ya dunia. Lakini kikubwa ni kwamba bado mambo huko Ukraine ni mpekeche mpekeche. Bado mambo huko Ukraine wanaomba Mungu kama itawezekana basi ashuke leo. Bado huko nchini Ukraine mambo ni magumu sana kwa sababu utakumbuka taarifa ambazo zimetoka jana ya kwamba Urusi ametangaza wazi ya kwamba ataondoa baadhi ya majeshi yake katika ukanda wa Dnipro. Watu wengi wanafikiri kwamba Urusi anatoa majeshi yake Kherson. Watu wanatakiwa wafahamu ya kwamba Urusi hajatangaza kutoa ama kuondoa majeshi yake ndani ya Kherson, isipokuwa kuna sehemu ndogo sana ya Kherson, sehemu ndogo sana ya Kherson karibu na mto wa Dnipro. Ukanda huo Urusi ameona wazi kwamba aondoe vikosi vyake sehemu hiyo, sababu ni hatari sana kwa uhai na ni hatari sana kwa majeshi ya Urusi kuendelea kuwepo ndani, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba wamesema kwamba eneo hilo halifikiki kirahisi, halifiki kwa sababu imeonekana wazi kwamba ni ngumu sana kupeleka chakula, kupeleka misaada wa kivita na kibinadamu kuyapelekea majeshi ya Urusi sehemu hiyo. Kwa hiyo Urusi kupitia Shoigu na kupitia kamanda huyu, kamanda aliyefanya kazi kubwa sana nchini Syria, kamanda huyu anayefahamika kama General Surovikin amesema kwamba ameona ni vyema sawa kuyatoa majeshi yake katika baadhi ya sehemu ya Ukraine, sana sana katika ukanda wa Dnipro. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba labda Urusi ameondoa majeshi yake kote Kherson. Nimeona baadhi ya taarifa, nimeona baadhi ya watu wanasema kwamba wanafikiri kwamba labda Urusi kaondoa majeshi yake kote Kherson. Hapana, taarifa ni kwamba Urusi ametoa baadhi ya majeshi yake katika ukanda wa Dnipro ambao ni sehemu ndogo sana ya Kherson. Sehemu kubwa ya Kherson, sehemu kubwa ya Kherson kama inavyoonekana hapo kwenye ramani, sehemu kubwa ya Kherson bado iko chini ya vikosi vya Urusi, na ni sehemu ndogo tu ambako waona ni wazi kwamba ni bora wakatoa majeshi hayo ili kuepuka wanajeshi wao kuuawa kiholela holela, ili kuepuka wanajeshi wa Urusi kuuawa kienyeji. Na pia imeonekana wazi kwamba ni ngumu kupeleka msaada wa kivita ama wa kibinadamu ama kuwasaidia wanajeshi wao ili waendelee na vita. Hivyo maana ni busara wazi kwamba watoe majeshi hayo kujipanga upya kwa wakati mwingine. Lakini pia taarifa hizi zimeonekana wazi, taarifa hizi kama ni mtego. Zelensky na manyang'au Marekani na Umoja wa Ulaya hawaziamini taarifa hizi. Zelensky na Umoja wa Ulaya na Marekani hawaziamini taarifa hizi hata kidogo, wanadai kwamba ni mitego mitego ya kwamba eti Urusi anawatega. Inawezekana vipi kwa Urusi kuondoa wanajeshi wake katika ukanda wa Dnipro? Yaani waingia kwa sababu wao wanavyoona kwamba hakuna hatari yoyote ile kwa wanajeshi wa Urusi. Sasa inakuwaje leo hii Urusi anakuambia kwamba anaondoa vikosi vyake upande wa Dnipro, kwa maana kwamba eti sehemu hiyo ni ngumu, haifikiki. Ni ngumu, haifikiki. Kwa hiyo maana ameamua. Kwa hiyo Zelensky anaamini kwamba ni mtego tu, kwamba Urusi anawatega ama anawaingiza wanajeshi wa Ukraine katika mtego ambao hawataki kuingia. Na serikali ya Marekani imeonya kwamba Zelensky asije akathubutu kupeleka vikosi vyake katika eneo ambalo Urusi anadai kwamba eti anaondoa wanajeshi wake. Ameonya Marekani. Na Umoja wa Ulaya umeonya vile vile, umemwambia Zelensky asije akathubutu kusogeza vikosi vyake katika eneo ambalo anaamini hakuna wanajeshi wa Urusi. Kwa wanaamini kwamba ni kama vile ni mtego, kama wanategwa hivi ili vikosi vya Zelensky viingie katika eneo la Dnipro, mwisho wa siku wawekwe kati, wacheze kichapo cha mbwa koko, kichapo cha mbwa mwito. Kwa taarifa ambazo zimeushangaza ulimwengu, ambazo zimekuja ghafla, zinasema kwamba eti Urusi kupitia kamanda wake General Surovikin, mtata huyu wa kivita ambaye amemsaidia sana Ali Assad kwa nchini Syria tangu vita vianze 2009 mpaka mwaka 2020, ya kwamba eti anaondoa vikosi vyake katika ukanda wa Dnipro. Taarifa hizi zimepuuzwa na baadhi ya mataifa kama Umoja wa Ulaya na Marekani, ya kwamba Urusi anacheza mchezo ambao anaufahamu yeye mwenyewe, ama Urusi anaandika kitabu ambacho anakifahamu yeye mwenyewe kurasa zake. Kwa kusema wazi kwamba Zelensky hata kama ataenda katika maeneo hayo, hata kama ataenda katika maeneo ambayo Urusi amesema kama ameondoka, Zelensky anatakiwa awe makini sana, awe makini sana, sababu akiingia kichwa kichwa, basi huenda akachezea kichapo cha mbwa koko, ama huenda pia vikosi vya Ukraine vikazungukwa katika moja ya eneo ambalo ni gumu sana. Katika moja ya eneo ambalo ni gumu sana kwa sasa hivi ni eneo la Kherson. Na watu wafahamu tu kwamba eneo la Kherson asilimia kubwa liko chini ya vikosi vya Urusi, liko chini ya Urusi na ni sehemu ya Urusi eneo hilo. Hivyo ni wazi kwamba sasa upande mmoja ule wa kule kwenye mto Dnipro ndo kuna shida kule, ndiko huko ambako Urusi ametangaza kupunguza ama kuyaondoa majeshi yake huko. Anasema kwamba anayaondoa ili kuepuka maafa, anayaondoa kwa sababu yako hatarini, anayaondoa sababu eneo hilo halifikiki kirahisi kuwapelekea msaada wanajeshi wake. Kwa ameamua kuwaondoa na wameelekea kusini mwa eneo hilo hilo, kusini mwa eneo hilo hilo. Lakini Marekani na Zelensky wamesema kwamba hawaziamini hizo taarifa kwamba huenda ni mchezo mchafu ambao wanachezewa na Urusi. Taarifa hizo ni moja taarifa chache, lakini kabla hapo niseme kwamba wazi ya kwamba wanajengo wana ukuu wa Mwafrika na wadau wetu wote wa IBM Channel na wadau wetu wote wa MBM Channel ni kwamba kitabu chao cha Chimbuko Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kitabu kipo sokoni, na fahamuni ya kwamba maarifa haya hayana umri, maarifa hayana dini, maarifa hayana cheo, maarifa ni mtu yoyote yule. Kwa hiyo mtafute kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, mkapate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Lakini pia vile vile kitabu chenu kingine, kitabu cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, sababu wa Afrika wanapitia nyakati ngumu sana viongozi wetu. Nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika pia kipo sokoni. Bei ni ya mtoto wa mkulima, bei ni ya binti na mwana wa Mwafrika shilingi 30,000 tu, na bei ya kitabu cha Chimbuko ni shilingi 25,000 tu. Utapiga namba 0762 15 50 25 au utapiga namba 0787 14 52 65. Lakini makubwa kubwa zaidi ni kwamba kuna mkutano mkubwa sana wa mataifa makubwa, mkutano wa G20 unaenda kufanyika huko barani Asia, lakini Putin yeye hata kuwepo, na pia rais wa China Xi Jinping inasemekana pia huenda asiwepo kwa sababu ya kadha wa kadha, au akawepo pia. Lakini pia kikubwa ni kwamba bado mpekeche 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 unaendelea huko nchini Ukraine. Wanaomba Mungu ashuke leo, lakini hali ni mbaya sana. Na vile vile tumeona pia Marekani na Umoja wa Ulaya wanajiandaa kuandaa package mpya yenye thamani ya bilioni 18 dola za Kimarekani kuisaidia Ukraine. Lakini vile vile ni wazi kwamba Urusi anashambulia Ukraine yote, bado hajaacha, anashambulia Ukraine yote. Na taarifa zingine ni wazi kwamba mercenaries ama wapiganaji wa kigeni, mercenaries wameendelea kuuawa kadri siku zinavyozidi kwenda nchini Ukraine. Mercenaries wanakufa sana kwa nchini Ukraine, kila siku wameendelea kuuawa. Hawa ni wapiganaji wa kigeni kutoka Umoja wa Ulaya, kutoka Canada, kutoka Taiwani, kutoka Poland, kutoka Lithuania, kutoka Uingereza, kutoka Marekani. Mercenaries wakodishwa kukodi ambao wamejaa sana huko nchini Ukraine, wameendelea kufa kadri siku zinavyozidi kwenda. Maana ni kwamba hali ni tete. Urusi sio mtu wa kawaida, sio mtu wa michezo, wako serious kuliko vile ambavyo watu wanavyoamini. Na hata kitendo cha Urusi kutangaza kuondoa vikosi vyake ni mbinu za kivita. Nenda kasome kitabu cha The Art of War. Kitabu cha The Art of War kimeelezea kindani zaidi, au kasome kitabu cha Montefiore kinasema kwamba the winter is always coming or the winter is coming. Lakini pia Marekani ameendelea kusisitiza kwamba Zelensky atafute namna ya kukaa meza moja kuyazungumza na Vladimir Putin, wayamalize kiungwana, wayamalize kiutu uzima ili kuepusha maafa zaidi ambayo yameendelea kutokea kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia wanasema kwamba vita visikie tu kwa jirani yako, na vita hivi vimeendelea kuharibu na kuua uchumi wa Marekani na uchumi wa Umoja wa Ulaya na uchumi wa dunia kwa ujumla. Lakini pia hatua ambayo ameichukua kamanda wa Urusi ambaye aliwahi kusema kwamba kamanda huyu Surovikin aliwahi kutamka ya kwamba hayuko tayari na hata muacha salama adui yake na hata mruhusu adui yake anywe hata chai ya asubuhi. Amesema kwamba amepongezwa na mbaba wa kivita Mtata Ramadhan wa Chechnya. Ramadhani huyu Kadyrov amesema kwamba anampongeza sana kamanda wa Urusi kwa uamuzi aliochukua wa kuyaondoa majeshi yake upande wa Dnipro, kwa sababu pia eneo hilo ni eneo gumu sana kupita, eneo gumu sana, na anaambia wazi kwamba katika moja ya jimbo ambalo ni gumu, jimbo ambalo ni gumu sana kivita, ambayo ina miundombinu migumu sana, ni jimbo la Kherson. Ndio maana unaona wazi kwamba hapo Zelensky anapambana kila siku, anapambana kila siku, lakini hatoboi. Kila Zelensky anapojaribu lakini hatoboi, kwa sababu eneo la Dnipro ama eneo la Kherson ni moja ya eneo gumu sana kimkakati na moja ya eneo gumu sana kivita. Wanajeshi wanatumia nguvu kubwa sana na akili nyingi sana inatakiwa itumike ili kuliteka hilo eneo. Lakini upande mwingine wanasema wazi ya kwamba bado mambo ni magumu na Zelensky bado ameendelea kulalamika, bado anaendelea kuomba msaada. Lakini Israeli, taifa la Israeli imesema kwamba hawana akiba ya kutosha ya silaha zao, hivyo kama Wayahudi hao hawataweza kumsaidia Zelensky kwa chochote ama kwa jambo lolote lile, kwa sababu wamesema Israeli ya kwamba hawana akiba ya kutosha ya mitambo ya ulinzi na hawana akiba ya kutosha ya silaha zao, hivyo hawawezi kumsaidia Zelensky kwa chochote ama kwa lolote, mtusameni bule. Lakini pia jambo lingine la msingi ni wazi kwamba Zelensky ana mwezi mmoja tu. Zelensky ana mwezi mmoja tu wa kuhakikisha kwamba Kherson yote inachukuliwa. Yaani afe kipa ama afe beki, au afe kipa ama abakwe beki, ya kwamba lazima Zelensky ahakikisha kwamba anachukua eneo la Kherson lote mwishoni mwa mwezi huu. Lakini pia je, ataweza? Maana Urusi pia tumeona Urusi ameanza kupeleka vikosi vyake vya akiba. Tumeona pia Zelensky ameanza amehamasisha wanajeshi wake wa akiba kwamba ndani ya siku 90 wao wameshajisajili tayari kwa ajili ya kupambana na Urusi. Zelensky ameendelea kuwa na imani kubwa ya kwamba anaamini kwamba ipo siku atapambana mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba anachukua majimbo yake yote manne. Lakini je, inawezekana? Je, ni kazi nyepesi kiasi hicho kumshinda Urusi nchini Ukraine? Bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu. Na huko nchini Marekani mambo bado ni mukide mukide. Ni wazi kwamba tulitegemea wazi kwamba Republican chama ambacho kinaongozwa na bwenyenye bilionea huyu wa Marekani, rais wa 44 na 5 wa Marekani, kimefanikiwa kushinda kupata wawakilishi wengi sana katika bunge la wawakilishi, the bunge la the House of Representatives, kwa maana kwamba Republican wameshinda kidedea, wamebuka kidedea katika bunge la wawakilishi huko nchini Marekani, chama ambacho kimesema kwamba yenyewe chama hicho lengo kubwa la Republican ni kukuza uchumi wa Marekani, ni kutatua changamoto za Marekani na sio kuisaidia Ukraine kivita. Lengo kubwa la Republican wanataka kwamba watasitisha usambazaji wa misaada nchini Ukraine, kwa sababu wanaamini kwamba sasa hivi Marekani wenyewe pia wana shida nyingi, wana changamoto nyingi, na wanaamini ya kwamba njia pekee ya kusitisha vita ni kupitia mazungumzo. Kwa hiyo Republican wakinapokuwa wengi, maana ni kwamba tegemea mfumo wa maisha ya Ulaya, mfumo wa dunia kwa ujumla utabadilika. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanaomba kwamba Republican waingie madarakani ili tushuhudie mabadiliko ya kimkakati, mabadiliko ya kiuchumi na siasa za dunia huko barani Asia, huko barani Ulaya. Hivyo basi wanaongoza kwenye bunge la wawakilishi, na pia vile vile ukiangalia wazi kwamba kwenye bunge la seneta, sababu wanatakiwa Republican waongoze kwenye bunge la wawakilishi, waongoze pia kwenye bunge la seneta, ili wawe na uwezo wa kuamua vile wanavyotaka wao na sio Democrats. Hata hivyo Biden hajafurahishwa sana na hatua hiyo. Amesema kwamba atakuwa na wakati mgumu sana katika maamuzi ndani ya bunge la Marekani. Upande wa seneta wanachuana, bado hali sio nzuri sana, wanachuana kati ya Republican na Democrats. Machache ni hayo tu, lakini bado vita vinaendelea. Bado Zelensky anaomba Mungu ashuke, lakini pia bado ana wasiwasi, haamini kama kweli Urusi ameamua kuyaondoa majeshi yake huko Dnipro. Haamini, anaamini kwamba ni mtego, na taarifa hizi hajazipokea vizuri. Anaamini kwamba ni mtego, ila anaamini kwamba huenda akaja kashinda akayakomboa majimbo yake yote manne hapo baadaye. Kama nilivyosema mwanzo ya kwamba msiache basi kupata kitabu chenu cha Chimbuko Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, lakini pia kitabu pia kingine cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Vitabu hivi vyote viko sokoni. Pata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.